Inataka kutimiza kwenye ule msingi namba 7, kurudisha huduma kwa jamii kwa kiasi ambacho wanakipata. Kwa hiyo katika sisi chama chetu kikuu cha RUNALI tulitenga bajeti ya msimu uliopita 22/23 kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii kwa halmashauri yetu. Katika tengo hilo tulitenga takriban milioni 30. Kwa hiyo kwa halmashauri tatu tunamaanisha milioni 10 10 kwa ajili ya huduma kwa jamii. Kwa hiyo tunashukuru kwa halmashauri ya Ruangwa mliona namna gani tunapeleka huduma kwa jamii kwenye upande wa elimu. Namaanisha ni kuongeza jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watoto wanapata elimu bure, lakini pia kwenye changamoto ndogo ndogo ambazo zinagusa elimu, sisi kama wadau tuliozunguka kwenye hayo maeneo tunapaswa kuchangia kiasi ambacho kitaenda kuboresha elimu za msingi, sekondari na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru halmashauri ya Ruangwa tulileta proposal yetu kama chama kikuu na mkaridhia kulete madawati kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma shule za msingi. Kwa hiyo leo niseme tu kwamba mkuu wa wilaya, katika leo sisi tumetimiza wajibu wetu kwa ajili ya kukabidhi madawati 143 kwa ajili ya watoto wetu shuleni.
Kwamba huu ndio ushirika ambao kwa kweli unajenga uchumi. Moja kati ya mahitaji makubwa tulionayo kwenye wilaya ya Ruangwa kwa sasa sio ujenzi wa vyumba vya madarasa wala sio miundombinu mingine. Changamoto zipo, lakini kwa sasa miundombinu yetu mingi ni bora, na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi ya kuboresha miundombinu. Sisi wilaya ya Ruangwa ni wanufaika wakubwa na maeneo yetu mengi ni bora sana sasa hivi. Kwa hivyo ukiangalia jambo lilikuwa ni hitaji letu la msingi ilikuwa ni uwepo wa viti vya kukalia watoto wetu. Kwa sisi tuliwaomba kwamba kama ikiwapendeza tupate zabuni atutengenezee madawati. Nikiri kwamba mimi nilikuwa na picha kwenye kichwa changu ambayo ilitokana na uzoefu ambao nilikuwa nikiuona. Nienda kutazama madawati yetu mengi ambayo tunapata kutoka kwenye miradi yetu, mingi sio bora kwa kiwango. Kwa hivyo niliwaambia sisi msituletee madawati, sisi mturuhusu tutafute mafundi tunaowaamini, ninyi mwalipe, wao watengenezee madawati tunayotamani kuyaona. Nikiri mbele yenu kwamba madawati ambayo naona hapa naweza yasiwe bora sana, lakini ubora wake ni mzuri zaidi kuliko madawati mengi tuliyonayo. Kwa hiyo tunashukuru sana RUNALI kwa kukubali kutafuta fundi ambaye atatengenezea madawati bora. Inawezekana kwa fedha hiyo kidogo nyingi kuliko ambavyo wanafanya awali, lakini tuna imani madawati ambayo yatadumu muda mrefu, yenye kiwango kizuri, lakini yatasaidia wanafunzi wetu kuweza kujifunza. Kwa sasa wilaya ya Ruangwa hatuna watoto wanaokaa chini. Tuna hata shule moja ambayo ina watoto ambao wanakaa chini, lakini bado dawati moja wanakaa watoto wanne. Yaani maeneo mengi watoto wanne wanakaa kwa dawati moja, ambalo kwa mujibu wa miongozo inatakiwa wakae ama watoto wawili ama sana kuzidi watatu. Kwa kupatikana kwa dawati hizi 143 zinaenda kusaidia sana kupunguza idadi ya watoto ambao wako kwenye kusoma. Kwa sasa madawati haya yatakaa zaidi ya watoto 400, kwa maana ya namba watoto watatu watatu watakaa zaidi ya watoto 400. Itakuwa imetusaidia sana kupunguza changamoto iliyopo. Nawapongeza sana RUNALI, tunawashukuru sana kwa mchango wenu.